Assalamu alaikum, karibuni Munira Coastal Food. Leo tupike biriani ya kuchanganya. Usisahau kusubscribe kwenye channel yangu na kulike video hii. Leo nitaenda taratibu kwenye viungo ili muweze kuelewa. Tutatumia tomato tano kubwa kubwa, kipande cha tangawizi na kitunguu saumu tutatumia half na half limao na maziwa ya fresh. Tutatumia jira, iliki, pilipili manga, karafuu na mdalasini. Zote hizi tutazitayarisha, tuzitie kwenye blender ili kuzisaga. Tutatia vitunguu saumu na tangawizi ndani ya blender, tukatie na tomato, kisha tutatia vile viungo vote ndani ya blender. Tutatia na ile pint moja ya maziwa, tutakamulia na kile kipande kimoja cha limao, kisha tusage. Mchanganyiko wetu wote huu utaingia kwenye nyama kilo 1. So tutaumiminia kwenye nyama, kisha tutatilia na chumvi, tuufinike, tuache uroweke for at least 30 minutes. Kisha tutatumia vitunguu vitatu vikubwa vikubwa, tutavikatakata vote. Alafu kwenye mafuta yaliyopata moto tutavitia vile vitunguu ili viweze kukarangika, yani mpaka viwe golden brown kama hivi. Kisha mchanganyiko wetu naona hapa umesharowekeka mpaka nyama imekuwa laini. Tutatumbukizia pilipili boga ambalo tumekatakata, pilipili boga moja, kisha tutabandika kwenye moto. Tutaosha mchele. Mchele natumia mchele wa kilo 1 basmati rice. Tutauosha tuuroweke for at least 15 minutes. Kwa upande huu mwingine tutabandika maji ya moto, tuyatilie chumvi. Maji yakishapata moto tutamimina ule mchele tulioroweka. Tutauacha mchele uive. Kisha kwenye lile rojo letu la biriani hapo lishaanza kuchemka ama kutokota, tutatia vitunguu, tutie na tomato paste sachet 2. Kisha tutachanganya, tufinike, tuendelee na mchele. Na nama hapa mchele nauona umeiva halfway cooked, yani umeiva kwa nje lakini kiini cha ndani unausikia bado ni mgumu ukiufinya. Kisha utamwagia yale maji yaliyosalia. Upande wenu mwingine naona rojo limeanza kukauka. Kwa hivyo tutalichanganya kutoka chini mpaka juu, make sure kuwa haigandi chini. Alafu ule wali ambao ulikuwa tushau drain tutautilia kwa juu, tutaupanga into layers. Kwa hivyo layer ya kwanza hivyo tushatia, tutatia vitunguu vile nilivyovikaranga niliweka kidogo pembeni, pamoja na jira, pilipili manga na karafuu. Kisha tutanyunyizia na rangi, alafu tutatengeneza layer nyingine. Tutarejelea hivyo hivyo pia kwenye layer nyingine, tutatia rangi, tutie na vitunguu, jira pamoja na karafuu na pilipili manga. Tukifanya hivyo basi nitarejelea layer nyingine tena kwa juu, alafu nitamwagia tu rangi peke yake kama hivyo. Alafu sasa tutatia na vijiko viwili vikubwa vya mafuta ya uto ama vegetable oil. Kisha tutafinika, na hapa juu unaweza ukaweka kitu kizito. Mimi nimeweka karai langu hili lilikuwa bado liko moto. Baada ya 15 to 20 minutes utakuwa wali wetu upo tayari. So kwa ile sufuria yangu nyingine sikuiosha, niliiweka pembeni. Naona wali mashallah umetokea mmoja mmoja. So nitatoa unu wali nikiutia kwenye ile sufuria yangu ya wali ya mara ya kwanza. Nikishatenganisha wali ule kidogo uliobaki ambao uko karibu na rojo, nitauchanganyia tu kwenye rojo. Mashallah, unaona rojo pia limetokea kavu. So moja kwa moja taandaa au kupakua.
Mashallah, umeona wali umetokea vizuri mmoja mmoja. Jamani, msisahau ku subscribe kwenye channel yangu hini na kuipa video hini thumbs up ama like. Basi karibuni tena Munira Coastal Food kwa mapishi mengine mingi zaidi siku nyingine. Kwaherini.